Nongwa za Sandile.
Kama unataka kunisikiliza.
Mume wa mtu dada.
Mume wa mtu kitu gani?
Dada, mimi naogopa mume wa mtu.
Wewe jini, wewe jini. Changamkia tenda mama. Sasa wewe ng'ang'ana na kibenteni wako, mafuta tukichana na mshinda upo. Changamka.
Dada, mimi naogopa mume wa mtu kweli.
Wewe usinitie aibu. Utarudi kijijini.
Kweli dada, mimi naogopa.
Hivi hebu niangalie mimi. Mwenzako mimi na mume wangu. Shemeji yako sinamjua? Shemeji yako sinamjua? Aya, shoga yangu mimi na bwana langu.
Ndio namjua.
Unaona anavyong'aa? Mdogo wangu wewe mzuri kuliko mimi, lakini angalia tulivyokaa hapa. Unaweza tukasema tuko sawa. Umepauka machunusi kitu gani?
Dada, mume wa mtu lakini
Mume unabeba mgongoni wa mdogo wangu. Mbona uko hivyo unanitia aibu? Unabeba na upo. Kwa hiyo kesho asubuhi uende sokoni ununue. Yaani usisahau kitu hata kimoja. Ukirudi uvijaze kwenye friji na friji usisahau kuwasha.
Acha zako, nyanya nyanya kitu gani? Mwanamke mjalana, mfezuli, mzindikaki, mdangaji mkubwa wewe. Wewe si mke wa mtu wewe.
Bebe nilikuwa na mwazi.
Nyamaza, koma. Unamaliza kitu gani? Mimi nimekaa ndani kwa watu unavyoongea unafundisha ujinga, upumbavu kabisa. Unashindwa kuja kwa mama yako ndani kwa ndani nimelala. Kwa mimi ninavyokaa huko natembea mtaani na sifia mke wangu unajua kutunza mke wako mzuri, Instagram na kuposti kila siku asubuhi, mchana, jioni na vimba. Kwa maana kuposti wenzako wananichora tu. Unafundisha nini mtoto mdogo huyu? Tena ndoa kutoka jijini hata wiki mbili hajafikishwa, unafundisha nini? Unafundisha malaya. Ona kila mtu anasikia sifa, mke wa Sandile ana sifa mbaya, mke wa Sandile anafundisha wasichana kujiuza. Unajizalisha, unajizalisha pia unazalisha familia yetu ndani. Mtoto kama huyu unamfundisha vipi kudanga sio kutembea na mume wa mtu? Kwa nini anatembea na mume wa mtu? Unataka kutembea na mume wa mtu? Twende ukatembea mimi mume wa mtu, twende ukatembea na mimi.
Wewe mume wangu.
Twende ukatembea na mimi.
Wewe mama nani wewe?
kama ulivyonia dada.
Wewe shemeji yako ndugu
Dada, mume wa